ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Kwa ujumla, kwa sasa hivi tunalizungumzia swala la umeme kwa upande wa visiwa vya Zanzibar na kusudia Unguja na Pemba na visiwa vyake vingine. Tulikuwa na changamoto kidogo ndani ya kipindi kirefu kisichopungua miaka 10 na tuna changamoto ya umeme ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, hususan maeneo yale ambayo ni ya uwekezaji zaidi, ambayo kuna watalii na viwanda. Umeme umekuwa ni mdogo, kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Hivyo serikali kwa kupitia Wizara ya Nishati toa mradi ambao imempa kandarasi NOVAVIS International kwa ajili ya kufanya mradi huo, kwa ajili ya kufanya voltage improvement au tunaita voltage stabilization ndani ya visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba, ili kuondosha changamoto ambayo imetukabili kwa muda mrefu. Hivyo sasa sisi kama wakandarasi tumekuja na mradi ambao tunauita Voltage Improvement in Zanzibar. Sasa huu mradi utasaidia kwenye miundombinu yetu ya umeme ambayo tunayotumia wigo wetu sana ni wa 33 kilovoltage pamoja na 11 kilovoltage. Katika miundombinu yetu hii tutaweka vifaa. Vifaa tutakavyoviweka vitakuwa ni vya aina mbili. Tuna vifaa vya awali ambavyo vinaitwa voltage regulator. Hivi kazi yake ni kustabilize umeme usiwe umeshuka. Tukipokea umeme wa wigo wa 33, ina maana unatakiwa uendelee wigo wa 33 mpaka kufikia sehemu ambayo tunaweka transformer zetu kwa ajili ya kuupoza kwenda kwa walaji. Sasa kidogo kuna changamoto, ulipungua almost kwa asilimia isiyopungua 70. Sasa tunataka kufanya upgrading ili urudi pale pale. Uwezo wa vifaa vyetu hivi tutarudisha hali hiyo kwa asilimia 95 kupitia voltage regulators. Lakini pia tuna vifaa vingine ambavyo vinaitwa capacitor banks, nazo pia tutazifunga katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba. Jumla ya vifaa vya voltage regulator tutavifunga katika pointi 11 kwa Zanzibar, ikiwa Unguja tuna pointi 8 na Pemba tuna pointi 3. Kati ya hizo pointi 8 tutakuwa na upande wa kusini na kaskazini. Kwa upande wa kusini tutaweka pointi 3 na upande wa kaskazini tutaweka pointi 5. Upande wa kusini tunatarajia kuweka vifaa vyetu katika maeneo ya Tunguu, Ubago pamoja na Kitogani. Na kwa upande wa kaskazini tutaweka Bububu kwa Nyanya, tutaweka Mahonda, tutaweka Donge, tutaweka Upenja na tutaweka Fukuchani. Hivi vifaa vitaweza kuunyanyua voltage yetu kwa asilimia 95 ili kuweza kuwafikia watu wote umeme ukiwa na hali nzuri, na impact yake ni kwamba uzalishaji utakuwa vizuri, uwekezaji utakuwa vizuri na mambo mengine yatakuwa yanafanyika vizuri. Mashine zinaweza kufanya kazi kwa wakati. Tuna upande wa serikali kutumia umeme kwenye baadhi ya miradi yake ikiwemo miradi ya ZAWA na maeneo mengine, katika uwekezaji wa mahoteli, katika uwekezaji wa viwanda. Kwa hiyo changamoto hii tutakuwa tumeisolve kwa asilimia 95. Pia tutaweka capacitor benki. Capacitor benki kwa upande wa Zanzibar jumla ziko 31. Kwa upande wa Unguja tutakuwa nazo pointi 26 kwa maeneo tofauti ya wigo wote wa mjini na vijijini. Na kwa upande wa Pemba jumla tutakuwa nazo 5 katika maeneo ya mjini na vijijini. Kwa Pemba upande wa voltage regulator tutaiweka Wesha, tutaweka Dodo Fujini na tutaweka Kiungoni. Hizo zitakuwa zimesaidia kuukuza umeme wetu kutoka pale ulipopungua na kuweka stable katika hali ya kuwa na umeme wa 33 kilovoltage. Hii ikishirikiana na hizo capacitor benki tutakapokuwa tumeziweka, tutakuwa tumelisolve tatizo hili kwa asilimia 98 ndani ya visiwa vyetu. Hivyo tunatarajia kuwa na matokeo mazuri ambayo ndiyo yatakayokuwa ni chachu ya maendeleo kwa jamii yote kwa ujumla inayotuzunguka. Kwa sababu sasa hivi tuna mahoteli, tuna viwanda, tuna na maeneo mengine, tuna mashine za maji, serikali imechimba visima vya kutosha, lakini uwezo wa pampo kuweza kusukuma maji umekuwa ni mdogo kwa sababu umeme haujitoshelezi. Kwa hiyo tutakapofikia hatua hiyo, baada ya kumaliza mradi huu, tutakuwa tumelikamilisha hilo. Na mradi wetu Tunatarajia huu wa awali ambao utakuwa ni una voltage regulator na capacitor bank tutaumaliza ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 10. Pia tuna mradi mwingine ambao unaendelea, huo utakuwa kwa upande wa Mtoni. Tunaweka kifaa ambacho kitaweza kustabilize pia mazingira ya upokeaji na utoaji wa umeme wa visiwa vya Zanzibar. Kama tunavyojua umeme wetu sisi unatokea Tanzania bara kuja Zanzibar. Kwa hiyo kuna mambo yatafanyika ambayo hayo yatasababisha umeme wetu uwe stable, na ukishirikiana na hivi vifaa ambavyo tumeanza kuvifunga upande wa voltage regulator na capacitor bank, hiyo itatupa matokeo mazuri. Kwa ujumla, kimradi huu utendaji wake au ufanyikaji wake kwa ndani ya nchi hii ya Tanzania ni wa kwanza kufanyika na hata Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa ufungaji wa vifaa hivi vya voltage regulator pamoja na capacitor bank, pia na hiyo STATCOM haukuwahi kufanyika. Ni mradi wa kwanza na tunatarajia utakuwa na matokeo mazuri. Hivyo wananchi tunaomba waupokee mradi huu na waulinde na waubebe kama ni mkombozi katika maendeleo chanya yatakayopatikana kutokana na kitakachotokea. Matokeo yake tunatarajia yatakuwa ni mazuri. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kutatua matatizo yote ya wananchi kwa njia tofauti. Moja ya njia hizo ni kuhakikisha wanapata umeme ulio bora ili waweze kujipatia kipato na kuzalisha kutokana na umeme huo. Kwa hivyo tunaishukuru sana serikali na tuko pamoja nao. Sisi tutakuwa tuna kazi endelevu kadiri ya serikali itakavyotuhitaji.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.